Tumewahi kuwachangia hapa kwa TikTok. Kwa nini nyinyi hamkujangi kusupport watu wenye wanachangiwa? Na ninasema hii ukweli tu because it's the truth that we need to talk about. Mbona sionangi Beatrice Muthoni akiwa kwa mchango yoyote, hata in terms of traffic? Kukaa tu, kusimama tu, kukaa pali watu wanachanga, because we pia uliwahi changiwa. Si ukuje ukae hata hapo hivyo kwa platform. Saa hii mtu kama Rachel Otuoma angekuwa amekaa hata kwa platform, si lazima aongee. Saa ile Nyamlori ako hapo hivyo anachangiwa, Rachel, ungekaa hata kwa platform, ukuje ukae, ulete hiyo traffic, utafute marafiki zako waweke karibu, because hata we ulichangiwa. Watu wenye waliwahi changiwa hapa kwa TikTok wako wapi? Watu kama kina Njoki, Njoki ulichangiwa ukajengewa mpaka nyumba. Mbona usikuje ukae kwa platform pali watu wanachangiwa pesa? Mbona nyinyi ni watu ambao hamna asante nyinyi watu? How do you people give back? Mnasemanga shukran namna gani? Mbona mko hivi nyinyi watu? Hmm? Yaani nyinyi mnachangiwa, mnasaidiwa, mnabebeshwa vizuri, mnasaidiwa, mnasapotiwa na kila njia na hali, lakini nyinyi hamwezi mkakuja mkakaa hata kwa mchango mahali mtu anachangiwa, hamwezi hata mkakaa kwa platform mkasaidia hata mkasema basi wacha mi nilete watu wangu nitakaa tu hapa. Yaani nyinyi bora mlishachangiwa, mnatupatia kisogo na mgongo, mnaenda. The amount of yani entitlement and not caring yenye iko kwa hii platform huwa inanishangaza. Like seriously, nyinyi mlishapatiwa pesa, mlishachangiwa, lakini hamwezi mkafikiria hata huko nyuma. Mtu kama Beatrice Muthoni sijawahi kumuona popote kwa mchango yoyote. Huyu ni mtu mwenye tulisupport, we gave her everything. Unaona, she's never shown up anywhere. Huyu mtu kama hata hawa wakina washosho wakina Chira, yeye sasa akirudi na Obidan anarudi na paybill, lakini sijai kumwona kama anasema eti oh, Obidan ndio hii nimekupatia hii pesa yangu kidogo, patia huyu mama mwenye amepoteza mtoto, amepoteza mume wake kwa TikTok. Mbona hatujawahi ona shosho ya Chira akitoa hata shilingi 5,000 kusema ati oh, nimeona watu wa TikTok wamepoteza mtu hapa, chukua hii uwapatie. Nyinyi mkoaje nyinyi watu? Unaona, mimi I would tell you people guys, as long as hawa watu wataendelea kubehave na sisi hivi, wachaneni na maneno ya mchango ya TikTok. Kama mumeamua mnataka kutuoneshanga kisogo hivyo, ati mmechangiwa pesa na mnasonga mbele mkienda, basi you guys let us now cut off michango completely, watu wajisort. Kwani what is the big deal? Si watu waende kwa makwao, watu wauze hata maploti kwao, basi wajisort, because mi naona kama hapa kuna tabia ingine ambayo inanitatanisha sana. Hmm? It's very sad. Watu wanachangiwa hapa kwa TikTok kila siku. Watu kama kina Anabenta wanachangiwa mpaka rent kwa platform. Anabenta anakuanga na traffic but she will never ever ever kuja kwa mchango kusupport mchango kukaa. Huwezi ukamwona. When do we get the support from these people? Let us be honest. When do these people support other people? Itakuwa ni lini? Hmm? Mtu kama huyu Njoki tumemsupport, watu wamemsupport, lakini haezi kuja akakaa kwa mchango yoyote. Utampata akikuja anarudi kama anakimbia, either mama ni mgonjwa ama mama hataki kuishi kwa ile nyumba alijengewa. You will never find these people coming here turudisha mkono. Wakirudi wanarudi kuomba pesa tena. Mara nyumba mama hezi akakaa kwa nyumba. Yule mwingine Shosha Achira anasema ati nyumba hakuna security. What is wrong with you people? Unaona? And me I'm calling you guys out because it's very wrong. Hata mimi siwadanganyi na mi napenda Rachel sana, si eti simpendi, lakini hata hiyo mapenzi niko naye na yeye ndio maana nitamcall out na nitasema ukweli. It even looks bad kama watu walikuchangishia juzi, alafu unakuja kutuonesha live vile unahama kwa nyumba ukienda kwingine. It is just like you're rubbing it in our faces. Na saa hiyo kuna mtu alitoa pesa yake kidogo, ameshindwa hata kulipa rent mahali, akakupatia haomboleze na wewe, alafu wewe unakuja kutuonesha vile unahamia nyumba iko na maglasses na kila kitu.
Ni kama unajaribu kutukejeli, yani unatuonesha kwa uso yetu. It's very bad. Nawambianga mane mmenanyisi some things you need to be very private. Omago gik moko ne huyu F16 peleka kuma yako huku umbwa hii. Umekuja hapa kwa hii platform. Umetokea wapi wewe umbwa? Toka hapa guogni. Nikupate hapa tena. Kuna vitu hatufai kufanya kwa hii platform. Na mi nawaambia hapa cause kila siku nawaambia hiyo ukweli, na nikishawaambia mnaanza kukua na chuki na mimi. Mimi nimependa Rachel na nampenda kila siku na sitaikosa kumpenda, but I will tell her the truth any day. Vitu kama kuhama, kuchange nyumba yako, any improvement in your life at this point, please keep it private. Usikuje kuonyesha watu hapa TikTok. It is not fair to you and fair to people wenye wamekusupport. It looks bad. Unaona? Tema ne ibed private. Tem kabisa mondo ibed very very private. Unaona? Na and I think kuna yani sijui maybe they are very young people wenye wako around Rachel wanafaa kumfundisha like kutoka kwa nyumba kuingia kwa nyumba ingine, that's a very sacred move. Hiyo ni kitu very sacred that you should not even be showing people. Yani iloko ot, iloko ot, iwuok kama nidake gi jaodi and you're getting into a new home. That is a sacred move that should be very protected, that should be very private. Yani mano gima watu hawafai hata kuona, hata mahali unaenda kuishi sahii watu hawafai kujua. Hata hizo ni vitu hufai kufanya hata na hao akina Bansi, hizo ni vitu unafanya kivyako na watu wa nje. Mi nakufundisha hapa na nilishakwambia mjane ananga rafiki, ni vile tu wewe pia husikii maneno akia gimarach kodi huyu akia ng'ama ne los na gi nyakoni, sijui nani atamuongelesha. Ai, ah, ah, mm, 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 mm. Nimekataa hiyo maneno na nawaambia hapa, watu wenye tumewahi kuwachangia hapa kwa TikTok ni watu wenye hawana asante wote. Hakuna mtu ako na asante kwa hii TikTok wenye tumewahi changia, wote ni wabaya, kwa sababu watu wanawachangia, wakishawachangia mnaendelea na maisha zenu na hamjawahi kurudi hata hapa TikTok, mjawahi kurudi hapa TikTok hata siku moja kuambia watu asante. Hamjawahi hata kuja hapa TikTok kusupport other people when they need help. Sahii Nyamlori yuko hapa anahitaji usaidizi. Sahii Nyamlori ako hapa, tuli drag na mchango ya Nyamlori, na nyinyi wote mlichangiwa mkafanyiwa kila kitu. Wengine wenu mnachangiwa within 1 hour, 2 hours, 3 hours, lakini nyinyi hamwezi mkafika hata kwa platform mahali mtu mwenzenu anachangiwa. Si mshow up hata kama mko na roho chafu namna gani, si ushow up hata kwa platform kama kuna mchango, urudishe mkono. Sijawahi kuona Beatrice kwa mchango yoyote akirudisha mkono, na tulimtolea mtoto mpaka Kenya tukapeleka mpaka India. Sijawahi kuona Budoi kwa mchango yoyote akirudisha mkono, na Budoi ni mtu mwenye alikuja akatudanganya hapa, akatuletea vitu zenye hazieleweki. Mbona sijaiona hata Rachel akikuja kusimama hapa hata sahii aseme, "Oh guys, mlinisupport sana, wacha mi nisimame pia na Nyamlori, nitakuwa tu hapa nilete traffic, watu wangu wakuje." Unaona guys, wacheni tuache kukua watu wenye tuko na roho chafu. Hii ni roho aina gani mko nayo hapa kwa TikTok, ha? Sijawahi kuona Nyaboke akikuja hapa kwa platform na Nyaboke tulimchangia. Mbona mko hivi? Kwa nini nyinyi mnataka watu waomboleze na nyinyi, hmm? Mbona nyinyi watu wanafaa kuwa wanawasupport, lakini nyinyi hamtaki hata kushow up anywhere. But people make sacrifices for you and you people can never ever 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 make a sacrifice for anyone. Na guys, mnafaa kulearn from these things, watu wa TikTok. Nawaambia hapa TikTokers, you need to now pay attention. Angalieni tabia za hao watu. Na mi na call out hao watu wenye wako very influential. Sijawahi kuona Cindy amesimama kama sahii. Cindy angechukua platform yake, Nyakwar Janeko angechukua platform yake, wakuwe pamoja, waingie pale kwa mali safi, walete hiyo traffic. Sijawahi kuwaona, lakini wakilia, wakichukua magari wanaingiza huko kwa msitu, wanatuwekea indicator, wanataka tuwachangie pesa. These people are so ungrateful.
Why are you people like that? And you are the same people wenye kesho mtakuja kutufungia platform mkilia. Sijawahi kuona Tizian akiwa kwa mchango, lakini juzi akiwa amelia ni wanawake ndio walimtumia pesa kwa sababu wako na depression. This a person that I've never seen kwa mchango yoyote huyu Tizian, lakini akiwa anataka kulia anafungua platform analia. Why do you people behave like that? Sijawahi kuona Boscan kwa mchango yoyote hapa akisema ati wacha nitumie platform yangu sasa, Nyamlori ndio huyu, niko na traffic, wacha sasa nitumie platform yangu. Lakini ukipata pali watu wanaongelelea kuma za wanawake na mama za wanawake na makaburi, utapata Boscan, utapata Boscan na utapata wanawake wamejaza huko. Mbona mnakuanga wajinga hivi? Mbona mnakuwa watu wenye mna roho chafu hivi? Mbona mnakuwa watu wenye mnataka tu mchukue kwa watu lakini nyinyi hamwezi mkatoa? Why are you guys greedy? You are takers. You just take and take and take and you never give. You want people to take care of you guys. You want people to take care of your problems. But you people not support nobody. Nobody. Hamwezi mkasupport mtu hata kidogo. Hata tu kusimama kwa mchango, yani kuja tu hata na hizo numbers mko nazo, kaa hapo kwa platform, si lazima ati utoe pesa mingi. Leta hiyo traffic yenye uko nayo, simama nayo kwa platform, tuone kama utasaidiana na support, hmm? Yani nyinyi kazi yenu mnachukua, mnachukua, that's all you wanna do.